Yes, bana, another time, big time kupitia Milers Choice TV. Mimi naitwa Ezma Milas, Radio Kid, radio zimetolea. So, leo na hope ni miss sana, so far so good, nimerejea tena kivingine zaidi. And this time nakuletea madini makali zaidi kupita ya huko nyuma, cause nafanya kama challenge hivi, naleta madini makali zaidi kupita ambao nishagusia huko nyuma. Ya sasa inakuwa ni moto moto, and I hope utaenjoy sana, usio eh? So mchongo ambao nataka kugusia leo ni mchongo mkubwa sana, lakini kabla ya yote unaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini na kuweza kutune notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mtu wa kwanza kupata zile stories zetu zote punde tu tunapozitupia katika upande wa YouTube, au sio eh? So kitu kingine unaweza kufollow katika fan page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatumia kama Milers Choice TV, au sio eh? So mchongo ambao nataka nikuletee leo ni binadamu mweusi zaidi duniani kuwahi kutokea, au sio eh? Rekodi hii inashikiliwa na mwanadada kutoka Sudani ya Kusini, anajulikana kwa jina la Nyakim Gatwech, maarufu kama Queen of Dark, yani Malkia wa Kiza kama mwenyewe anavyopenda kujiita, au sio eh? Nyakim alizaliwa katika jiji la Gambela nchini Ethiopia tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 1993 akiwa na sura nyeusi sana misili ya mkaa. Watu wengi walivutiwa kutokana na sura yake nyeusi yenye mng'aro wa kuvutia yani, au sio eh? Na pia nikukumbushe tu kwamba Nyakim wazazi wake wote ni wanaasili ya Sudani ya Kusini, lakini mwaka 1992 waliondoka nchini humo na kwenda katika jiji la Gambela nchini Ethiopia, na ndiko huko alipozaliwa mrembo Nyakim, Queen of Dark. Okay, umaarufu wake mwanadada huyo ulianza akiwa na umri mdogo. Mrembo Nyakim aliingia kwenye kitabu cha maarufu duniani cha Guinness World Record kama mtu mweusi zaidi kuwahi kutokea. Hadi sasa 2020, mrembo Nyakim ana jumla miaka 27 na amejizolea umaarufu mkubwa sana duniani na amekuwa akisaini mikataba mbalimbali hususan ya vipodozi mbalimbali duniani. Huyu ndiye Queen of Dark, malkia wa kiza, anaitwa Nyakim Gatwech, au sio eh? Sasa nimekuletea mchongo na iwe funzo kwa wanadada ambao wako mtaani wa Afrika na vitu kama hivyo, ambao wanadharau asili zao. Unakuta Mungu amebless nini, amezaliwa na rangi nyeusi sana safi kabisa ambayo inapendeza, lakini yeye anaenda kutumia vipodozi na vitu kama hivyo, imradi tu abadilishe rangi yake na iwe nyeupe na vitu kama hivyo, lakini kumbe rangi ile pende inaweza kumuingizia pesa, na hiyo tumeiona kwa mwanadada Nyakim Gatwech, and of course ana mkwanja mkubwa sana na yupo katika listi ya wanawake wenye ushawishi mkubwa zaidi na ile ya Afrika nzima, au sio eh? So ndo mchongo ambao nimekuletea kupitia Milers Choice TV. Mimi naitwa Ezma Milas, Radio Kid, a personality dose Emirates. Usiache kutufollow katika fan page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatumia kama Milers Choice TV. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini mimi nasemaga if you know, no route. Chap chap. Wawe.